Vipi, ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2025. Tuanze na matukio na matokeo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mechi tisa zilichezwa hiyo jana katika viwanja tofauti, mabao 33 yakifungwa. Kwanza kule Ufaransa, AS Monaco ikiiduaza Aston Villa bao moja komboa ufe. Atalanta nayo ikiitandika Sturm Graz ya taifa la Austria tano kavu. Lakini matokeo ambayo yalikuwa na umuhimu mkubwa sana ni viongozi wa jedwali Liverpool waliandikisha ushindi 2-1 wakiwa nyumbani Anfield dhidi ya klabu ya Lille kutoka Ufaransa na kujihakikishia asilimia 100 ya matokeo. Wameshinda mechi saba zote, alama 21, wanaongoza hivi sasa, kumaanisha kwamba ndiyo timu ya kwanza imejihakikishia nafasi ya nane bora kushiriki raundi ya 16 bora katika UEFA Champions League msimu huu. Vilevile mechi ya kukata na shoka ilikuwa Ureno, ambapo Benfica wakati mmoja walikuwa wanaongoza 3-1, wakaipatia nafasi Barcelona kutoka nyuma na kupata ushindi 5-4. Timu ya pili ambayo imejihakikishia ushindi katika mechi saba, wameshinda mechi sita na kupoteza moja, kuhakikisha kwamba wana alama 18 hivi sasa katika awamu ya makundi. Leo ni raundi ya saba inaendelea, kuna mechi tisa ambazo zimeratibiwa kuchezwa na kuna timu mbili kutoka katika ligi kuu ya soka nchini England. Arsenal itakuwa nyumbani kugaragazana Dynamo Zagreb kutoka taifa la Croatia, lakini mechi zaidi ya mechi itawakutanisha vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain pamoja na mabingwa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City. Tuanze na klabu ya Arsenal. Kumbuka Mikel Arteta amekumbwa na matatizo ya majeraha hapa na pale, lakini afueni kwake ni kwamba wachezaji wawili wamerejea kikosini. Wa kwanza ni fullbeki wa Italia Riccardo Calafiori pamoja na kiungo kinda wa Uingereza Ethan Nwaneri walikuwa mazoezini na huenda wakajumuishwa katika mechi ya leo. Bahati mbaya ni kwamba William Saliba, mlinzi wa Ufaransa, amekuwa nje tayari, amekosa mechi ya kwanza dhidi ya Aston Villa, atakosa mechi ya leo usiku na vilevile huenda akakosa mechi ya weekend inayokuja ugenini Molineux dhidi ya Wolverhampton Wanderers, na vilevile huenda akarejea katika mechi dhidi ya Manchester City. Arsenal wanatafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba. Taarifa hii leo inasemekana kwamba mshambuliaji wa Brazil Matheus Cunha, umri wa miaka 25, anawindwa si Arsenal pekee bali kuna vilabu kadhaa. Kuna hali ya hatihati kuhusiana na mkataba wake hivi sasa katika klabu ya Wolverhampton Wanderers. Hajaongeza mkataba ingawa amewekewa mezani mkataba mpya kutia saini, na ndiposa imetoa fursa kwa vilabu kadhaa ikiwemo Arsenal, Manchester United na hii leo inasemekana kwamba klabu ya Nottingham Forest pia inamuwinda ikiwa ina lengo la kufuzu kushiriki michuano ya UEFA Champions League msimu unaokuja. Forest hiyo jana walituma ombi la takriban pauni milioni 22 kwa klabu ya Brentford wakiwa na nia ya kumsajili mshambuliaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Yoane Wissa, lakini Brentford walidinda ama walikataa kumwachilia mshambuliaji huyo. Kwa hiyo hivi sasa wameelekeza macho kwa Matheus Cunha kuangalia kama huenda wakamsajili. Manchester United pia ni miongoni mwa timu ambazo huenda zikaonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji huyo kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers. Manchester City, kumbuka tayari wamethibitisha usajili wa wachezaji wawili. Wa kwanza ni mlinzi wa timu ya taifa Uzbekistan ambaye ni Abdukodir Khusanov, umri wa miaka 20, alisajiliwa kwa takriban pauni milioni 33.6 kutoka klabu ya Lens nchini Ufaransa, na vilevile yupo pia Vitor Reis ambaye ni mlinzi wa Brazil miaka 19 kutoka klabu ya Palmeiras nchini Brazil. Wote walifanya mazoezi kujiandaa kwa mechi kubwa leo usiku dhidi ya vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Inaaminika kwamba mshambuliaji wa Misri Omar Marmoush miaka 25 ameshatua katika jiji la Manchester akiwa anajiandaa kukamilisha vipimo na kutia saini kandarasi ya miaka 5 kuichezea Manchester City katika kipindi kilichosalia msimu huu. Kwingineko ni kwamba klabu ya Al Hilal nchini Saudia imeonyesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah, umri wa miaka 32. Amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu akiwa na nia, huenda ikawa ni msimu wake wa mwisho Anfield kuisaidia timu hiyo angalau atakapoondoka kushinda EPL pamoja na klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa huenda Mo Salah asiongeze mkataba kusalia Anfield na badala yake aondoke. Saudia ikiwa ni mojawapo Ya maeneo ambayo huenda akaelekea atakapoondoka katika klabu ya Liverpool. Tutue katika klabu ya Chelsea hivi sasa, inasemekana kwamba mazungumzo yamefanyika wakiwa na nia ya kumsajili winga wa Argentina Alejandro Garnacho, miaka 20, kutoka Manchester United. Viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Napoli, wamekuwa mstari wa mbele wakiwa tayari kutoa takriban pauni milioni 50 ili kumsajili, lakini inasemekana kwamba Alejandro Garnacho nia yake huenda ikawa ni kusalia England, ima asalie Manchester United ama kuwe na nafasi yake kujiunga na klabu ya Chelsea darajani Stamford Bridge. Je, atakwenda wapi? Renato Veiga ambaye ni fullback wa Ureno miaka 21 anatarajiwa kuondoka darajani kabla ya mwezi Januari kukamilika. Mazungumzo yanaendelea baina ya The Blues na klabu ya Juventus nchini Italia, na vilevile kuna klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani pia inataka kumsajili mlinzi huyo. Kwingineko ni kwamba Chelsea wako tayari kumwachilia mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku kuondoka, lakini mazungumzo hayajafua dafu kati yao na vigogo wa Ujerumani Bayern Munich. The Blues wameshikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 70 ili kumwachilia aondoke darajani atue katika uwanja wa Allianz Arena. Marcus Rashford, inaaminika kwamba mazungumzo yameendelea kati ya wawakilishi wake na pia wawakilishi wa vigogo wa Uhispania Barcelona wakiwa na nia ya kumsajili, lakini watalazimika kuachilia baadhi ya wachezaji, maana hivi sasa kuna hali ya hatihati kuhusiana na kudhibiti matumizi ya hela kwa klabu ya Barca. Je, watafanikiwa kumsajili? Kumbuka Marcus Rashford, kuna vilabu kadhaa pia vimeonyesha nia ikiwemo Borussia Dortmund nchini Ujerumani pamoja na klabu ya AS Monaco pia nchini Ufaransa, akiwa anataka kuondoka Old Trafford. Mchezaji ambaye anaondoka Old Trafford bila shaka ni winga wa Brazil Antony, miaka 24, akiwa anakaribia kujiunga na klabu ya Real Betis nchini Uhispania. Vilevile Manchester United wanapanga kumsajili fullback wa timu ya taifa ya Denmark Patrick Dorgu, umri wa miaka 21, kutoka klabu ya Lecce nchini Italia kwa takriban euro milioni 35. Siye pekee bali wapo mafulbeki kadhaa ambao wamewekwa kwenye orodha, United wakiwa na nia ya kuzidisha nguvu safu ya ulinzi. Yupo fullbeki wa timu ya taifa Hungary Milos Kerkez, umri wa miaka 21, anayechezea klabu ya Bournemouth nchini Uingereza. Vilevile yupo pia fullback wa timu ya taifa ya Algeria Rayan Ait-Nouri, umri wa miaka 23, anachezea klabu ya Wolverhampton Wanderers. Miongoni mwao pia yupo Tyrick Mitchell ambaye ni fullback wa Uingereza anayechezea klabu ya Crystal Palace katika EPL. Tottenham Hotspur pamoja na RB Leipzig nchini Ujerumani wanammezea mate kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza umri wa miaka 18 Tyler Dibling ambaye anachezea klabu ya Southampton. Mwisho wa makala leo.